Alright. This is Adobe Premiere Pro Intermediate level, and we are Snart Academy Training Center. We are everywhere. This is Nicholaus Nzogela talking. I recommend you join the community by scanning the code, but also you can reach us direct through the contact below. This is tutorial number 12. Let's dive into the tutorial. So tutaenda kuangalia vipengele hivi hapa kwenye source panel pamoja na program file. So kuna hizi a lot of patterns unaweza ukazitumia na tumejifunza pia namna ya kujitumia, lakini hizi nataka kusema lazima utazikuta nyingine kwenye hizi plus button. Yeah. So ziko nyingi sana na ni za muhimu sana, zinarahisisha sana, hasa zaidi kama unajua keyboard shortcut zake. So uki click hiyo hapo, utaona kuna hizi list of buttons. Okay, na hii ni button editor. So unaweza ukaziingiza hapa chini au ukaziacha pia huku huku. So nyingine unaweza ukaona ziko familiar, okay? Mfano hii ni mark in, mark out, clean in, clean out, na inaonyesha pia shortcut zake. So nzuri zaidi ni wewe kuzimeza hizi shortcut alafu ukawa unazitumia wakati unafanya. Lakini pia kuziongeza, you can just click and drag, okay? Kama hivi, you just click and drag na unazipanga hapo, okay? So unaweza ukazivuta zikaja hapa katikati ya source panel yako ukaziona, lakini vile vile kama tayari zipo huku unaweza ukawa una claim hizo shortcut zake ili whenever you want to use them, you can use. Yeah. Mfano hii safe margin tumeitumia kwenye tutorial iliyopita, so unaweza ukazitumia. Tuziangalie pia na za kwenye program panel. So ukiclick plus utaona zimeongezeka, nyingine zimekuwa nyingi. Kwa zinaongezeka kutokana na kwenye program panel kuna difference option kutofautisha na source panel. So huku kuna options nyingi zaidi kuliko kwenye source panel. Yeah. So the same you can just click and drag. Kwa mfano hapa mpya unaziona kuna snap, okay, kuna rulers tuliziona kwenye tutorial iliyopita, okay. So the same you add by just click and dragging kama hivi. Mfano labda nime drag ruler pamoja na hizi guidelines, okay. So una arrange vile ambavyo wewe unaona ni rahisi kwako katikati ya kufanya kazi. Sio lazima uzi drag nyingi, uziweke nyingi, lakini ni vile tu wewe unavyoona urahisi wa wewe katikati ya kufanya kazi yako. Sasa unapoendelea kuwa deep zaidi katika Adobe Premiere utakuja kuna nyingine nyingi zinatumikaje. Sio lazima katikati ya kufundisha tuvifundishe vyote ambavyo vinaonekana katikati ya program, okay? So utaona kwenye ukiklik ile alama yetu uliyosema hizi shortcut hauzioni, lakini utakapo click kwenye mouse, I mean utakaposogeza mouse kwenye hizi button hapa pembeni utaona kuna hizi shortcut zako. So urahisi wa kuweka button hapa manake ina display pia ina preview hizo shortcut zako. Kwa hiyo unaweza ukasogeza mouse ukaiona shortcut alafu ukaplace hiyo shortcut na itakuwa tayari imefanya. Okay, so you can also customize this by hizi alama zetu. Yeah. Unaweza tu pia kutoa pale pale, ukirudi kwenye ile plus you can also remove all the buttons na ikarudi vile ambavyo wewe unataka. So that's itasaidia sana kuchukua control ya program zako, kuchukua control kwenye kazi yako, kwenye project yako whenever ambavyo wewe unataka kuwa. So you can use shortcut. Kwa mfano hapa nimetumia shortcut kuruhusu ruler na shortcut pia kuiondoa ruler. Okay, control shift R. Yeah. So hizi ni baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu wewe kuvijua vitakavyokusaidia kwenda vizuri katikati ya project yako. Sasa tuangalie kipengele zaidi cha transition, na transitions tuliziangalia, lakini sasa tunataka tuende kidogo complex advanced zaidi kwenye hizi transitions zetu.
Sasa kuna hii sequence ambayo tunayo hapa na tayari nataka tuangalie clip ziko nne. Okay, sasa nataka tuweke transitions. Okay, na tulishafundishana, so tulisema all the transitions hapa na just kuiplay kwa kuna ka clip ketu hapa, kuna hizi farasi hapa, yeah. So tulishazungumza juu ya transitions, okay, na tulisema transitions zinapatikana kwenye effect, okay, kwenye effect panel ndo utazikuta transitions zako, na kama transitions unaijua jina lako, kwa mfano kama uki minimize hapa, kama unaifahamu transition yako unaweza ukaisearch hapa kwenye hii search button. Okay, so unaweza ukasearch kwa mfano labda kama una jina, okay, labda tukisema deep utakutana na hizo deep to black au deep to white, au close utakutana na transitions ambao ni mfano close dissolve. Okay, so na utaona kwenye hii close dissolve tulishaona kwamba kuna hii blue button inayo blue round, hiyo inaonyesha kwamba ni default transition, transitions ambayo tayari ipo. Kwa mfano kama tulijifunza kile keyboard shortcut, uki-highlight hivi alafu ukasema control D, tayari zile transitions zako ambao ni default transitions itakuja moja kwa moja kwenye hizo clip zako kwenye timeline. Yeah. So ukiona hiyo blue maana unajua hiyo ni default transitions. Yeah. Sasa ukitaka kitu chochote kiwe default, kwa mfano unachagua transition yako yoyote ambayo unataka iwe sasa default transition. Kwa mfano labda nisogeze niseme hii hapa, labda deep to white. Niki right click nitasema set selected as a default transition. Kwa una right click una hiyo set selection as a default transition. Sasa ukiselect alafu ukasema control D, utaona zinabadilika, imekuja hii deep to white kama default transitions. Yeah. So hivyo ndo namna unaweza ukaset default transition. Na default transition inakusaidia muda wowote ambapo unataka wewe kwa haraka kuweka hizo default transition. Sasa utaona kuna wakati mwingine ukiweka hizi transitions kuna hii kitu inakuja inasema insufficient media, this transition will certainly repeat frame. Okay? So kuna changamoto ambayo inatokea, na utaona pia hii transitions imebadilika kidogo, ina kama hizi zebra zebra, okay? Kutofautisha na hii ya kwanza. Kwa hiyo shida inakuwa ni nini? Hii inakuwa tu ni just kama notification kwamba hii clip inaelekea iko mwishoni. Okay? So hii clip ni the end of the clip. So anytime unacheza na hizi clip ambayo inakuwa ndo the end, hakuna tena, hauwezi kufanya extension ya hiyo clip, ndo hichi kialama kitatokea. So utaona ukichezesha vizuri utaona hichi kidubwasha kitabadilika. Yeah. So mfano ukiplay hapa utaona hakuna tofauti, hakuna tofauti kabisa, lakini hii inaonyesha kwamba ni hiyo ni at the end of the clip. So kwa mfano labda tunaweza tuka trim kidogo au uka extend hii clip ambayo imezidi. So kwa mfano labda nikitrim na kuna ya, kama mpaka hapa utaona tayari tumeshaingia katikati ya hicho kiclip cha ambacho kilikuwa kimeisha. Okay? Sasa then utakapo set kama hivi, okay, na tukasogeza mpaka hapo, okay, then labda na hapa pia, alafu sasa utaona utakapo set utaona hakuna issue yoyote. Utakapo set transition yako utaona hakuna issue yoyote. Yeah, so let's just go ahead and tuweke hizi transition zetu. Okay, just select then control D, control D. Unaona tayari zimetokea vile kama zile za mara ya kwanza. So in case utakutana na changamoto kama hiyo, usiogope kwamba that's an issue. No, it's just inakupa tu taarifa kwamba Hiyo clip imefika at the end. Kwa anytime you want to extend, you can never extend kitu ambacho kimefika mwisho wake. Lakini sasa nataka kidogo tuende zaidi kidogo kwenye transition kama nilivyoahidi hapo awali. Sasa nikiclick hii utaona kwenye effect control you can take over control kwenye hiyo transition yako. Unaweza ukafanya control yoyote, unaweza ukaona start and A and B thing, lakini pia unaweza ukaona hizo clip zako pamoja na transition yako. Lakini pia pana duration pamoja na alignment. So hivi ni vitu ambavyo unaweza uka play around kwenda more advanced katikati ya kufanya hizi transition yako. So unaweza ukaongeza duration of the transition hapa kwenye duration, labda nikiandika 300 namaanisha sekunde 3, okay, that's 300 revolution, au nikaweka 4 400, that means ni 4 second. So that's a transition yetu itakuwa ndefu kidogo, na huku unaona kabisa wakati unaandika vile inabadilika. Yeah, so that's a duration, okay, you can edit kwenye hiyo transition yako. Yeah, lakini pia pana hii alignment. Sasa alignment ni mpangilio wa hizi clip pamoja na transition yako. Kwa ukiangalia vizuri hapa kuna hii clip yako ya kwanza ambayo ni geothermal, alafu kuna clip ya pili ambayo ni horse ya farasi, na kuna hii transition yako ambayo iko katikati ya hizo clip mbili. So hiyo alama hapo katikati ndo alignment kwamba imekuwa perfect kama hivyo. Kwa mfano nikiweka start at the cut, utaona itaanza pale ambapo imekata ndo itaanza, okay, hiyo transition yako kama hivyo. Kwa where it cuts ndo itaanza. So unaona inavyoonekana kidogo tofauti, maanake inaanza hiyo fade to white inaanza at the start, lakini pia kuna end at cut, maanake mwishoni ndo inakata, okay, mwishoni ndo inaikata. Kwa kwenye hii clip ya geothermal at the end ndo hiyo transition yetu imekaa na kukata. So you can play around with this alignment na kuona ni namna gani zinavyoonekana na namna gani wewe unataka iwe kwenye hizo video zako. Lakini vile vile unaweza ukaedit kama hivi just kwa kudrag, utaona pia unaweza ukamove kuiona hiyo ya center au at the end au at the start, whenever you want. Utaona hata huku jina la hiyo alignment imebadilika, whether it's customized au center itaonekana. Labda tujaribu kwa nyingine, tutumie hii to delete, alafu labda tutafute hii film dissolve, okay, then tuongeze labda duration tuweke 300, yeah. Then kama hivyo sasa utaona film dissolve inaonekana kama ni kama inaingia, okay, ni clip inaingia ndani ya clip, okay. So sasa tayari una control nyingi katikati ya hizi transition zako. Ni muhimu sana na do practice on kuchezea, kufanya control over these transitions, yeah. Lakini sasa kuna transition nyingine utakutana zina option nyingi. Kwa mfano labda tuweke transition kwenye iris, alafu I will take this iris box, okay. So this is my iris box and nitaweka labda 400, that's 4 second. Then nataka kuona hii iwe kubwa, uone kwamba kuna detail nyingine zaidi kama hapa zinavyoonekana hapa chini. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaendelea pia kuedit hizo, kucustomize hiyo transition yako. Unaweza kukutana na show actual sources, border, border color, levels na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana na aina ya hiyo transitions yako. Sasa twende back up tuone hii iris box inafanya nini. Sasa utaona hii iris box inatengeneza ka box kanaenda kanaanza mpaka kanakuja kufit kwenye hiyo nani yako. Sasa nataka ni customize hiyo, okay? So nita scroll hii border width, nitaongeza, utaona inabadilika huku kwenye program file yangu, utaona inabadilika kama hivyo, okay? So itakuwa nene zaidi, nitabadilisha color, labda niweke nyekundu, alafu unaona inaonekana kule.
Then nzuri. Okay, so unaweza ukabadilisha kitu kulingana na wewe utofauti unaoona unafaa katikati ya project yako au kazi yako ya kama hivyo. Okay, sure. So that's a iris box. Okay, unaweza ukafanya kuwa creative zaidi au kuweka ubunifu wako zaidi katikati ya project yako. Yes, labda tujaribu tuweke leaves. Yeah. Let's just nijaribu hapa leaves tuone inaonekanaje. Yeah, unaona kwa unaona instead ya ianzie kule sasa imeanzia huku mwanzoni. So that's it. Vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya katikati ya Adobe Premiere na kuna hivi vipengele vya transitions, na nilikwambia kuna transitions nyingi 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 kweli ambazo unaweza ukaendelea kufanyia mazoezi na kujua zaidi hizi transition. Yes. So that's all about this tutorial, tutorial number 12. Let's meet in the tutorial number 13.